Tarehe ya Ijumaa niko na shabiki wa Simba, mwanachama wa klabu ya Simba, mchungaji. Kwema ndugu yangu?
Kwema kabisa Neli.
Za siku nyingi.
Mungu ni mwema sana. Niambie ndugu yangu.
Na tumeona mitandaoni kumeibuka hoja nzito, na nikasema si vyema nikakuacha bila kukuuliza hichi ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Tunaona ndugu zako ama wadogo zako, mashabiki wa Simba pamoja na Young Africans ni kama wanatoleana mapovu makali sana kwenye mitandao ya kijamii.
Kwanza la muhimu na la maana ni kwamba nikwambia Mandala aache hayo mambo. Wasijibishane. Unasikia? Mandala asijibishane, na mimi naomba kina Kevo rafiki zangu wale waache mambo yao kujibishana, kwa sababu ile kujizalilisha. Unajua? Waache hayo mambo ya kujibishana kwenye mitandao, haileti picha nzuri. Kwa sababu unapokuwa unamzungumzia mwenzako huyo naye hata kaa kimya naye atakuwa anajibu. Kwa hiyo Mandala aache kujibishana na wakina Kevo. Na kina Kevo nao waache kusemezana. Waache tuendelee kusutana kwenye mambo ya mpira kuliko kuambiana mambo ya binafsi ya wenyewe kwa wenyewe. Mungu hapendi na haileti picha nzuri hata kwa watu, hata kwenye jamii. Wale ni watu ambao wana followers wengi, ni watu ambao wanafuatiliwa. Kwa nini leo ionekane kwamba leo mnakuja mnasutana mambo ya binafsi, mambo binafsi, mambo yenu ya faragha mnakuja mnasema mbele za watu, haileti picha nzuri. Kwa hiyo waache, Manara aache hiyo tabia, Mandala aache hiyo tabia, pamoja na Kevo na wenzake wakina Mchome waache hizo tabia.
Pengine unafikiri pengine ni msukumo gani kupelekea mpaka ikafika hatua hii ambayo mpaka wanafikia sehemu ya kutoleana mapovu?
Vijana ndio walivyo, ndio mwemko wa vijana. Ujana ndio ule sasa. Unakuwa na miemko. Unajua ujana,
Inaleta taswira gani kwa mashabiki wengine?
yaani ujana uko hivi, ujana jinsi ulivyo mimi najua, mwingine hajui. Mimi najua, mwingine hajui. Mimi najua sana, huyu hawezi kunishinda, ndio ujana ulivyo. Sasa alipofikia sasa hivi wasiendelee tena, waache.
Taswira pengine inaharibu nini taswira kwa
Inaharibu kwa kuna watu walikuwa wanawaamini, sasa wakaanza kusikia mambo yao binafsi, wataanza kupunguza mapenzi na wao. Kwa hiyo mambo yaache yapite. Sasa hakuna jambo ambalo haliwezi kupita. Mandala anyamaze kimya, asiwajibu, na wale waache wasimseme, maisha yaendelee kama kawaida. Kwanza wale ni marafiki. Mandala na wale wenzake ni marafiki. Kwa hiyo leo mwanzo kutoana siri zenu nyinyi wenyewe. Haileti picha nzuri. Waache, na Mandala nitampigia simu aache, nitampigia Kevo aache hayo mambo. Endelee mambo mengine yaendelee. Mambo ya kuanza kusemezana sio mambo mazuri.
Na tukiweka nukta hapo sasa, tuzungumzie uteuzi wa Haji Sunday Manara ambaye ameteuliwa kuwa afisa habari wa timu zote za taifa. Hii taarifa umeipokeaje na pengine unaweza kuelezea ni msukumo gani mpaka wizara husika Mheshimiwa Paul Makonda akafanya uamuzi wa kumteua Haji Sunday Manara?
Pachangamke. Tunakoelekea kwenye AFCON inabidi timu zetu ziwe na power. Timu zetu ziwe na mtu anayesemea na kuzisemea isemee kwa uzuri na ziweze kuleta uchangamfu. Kuna uchangamfu umepotea ndani ya national team. Hao wengine hao kila mtu anazungumzia timu yake. Wewe unazungumzia Yanga, wewe unazungumzia Simba, huyu Azam, huyu nani. Kwa hiyo lazima apatikane mtu ambaye atakuwa anachangamsha national team. Kwa hiyo mimi kitu ambacho Mheshimiwa Makonda kafanya jambo zuri sana, ndio ubunifu ambao tunautaka. Makonda kaonyesha ubunifu mzuri wa kumchagua mtu ambaye atakuwa chini ya BMT, ambaye atakuwa analeta hamasa hasa kwenye mpira. Kwa hiyo ni jambo zuri sana ambalo kafanya waziri wa michezo. Jambo zuri, anahitaji pongezi, na swala ambalo hilo kwa ujumla itasababisha sisi hata ambao tulikuwa hatuna mapenzi makubwa na national team, tuliokuwa na mapenzi makubwa na national team kupitia msemaji kwa hudumu Yanga, kwa hudumu Simba. Kwa hiyo watu watakuwa wanamsikiliza na watampa support kwa ajili ya national team. Yeah.
Na tumeona jana timu ya under 17 wamefanya maajabu, wameweka historia mpya na pengine pongezi zimekuwa nyuma. Awali walionekana kama hawana support. Unazungumziaje pia Tanzania kuweka historia hii kwa vijana wetu?
Alafu kitu kingine ambacho watu hawajajua, national team kwenye mpira usiahidi vitu. Ukiahidi unaharibu. Wale hawakuahidiwa ndio maana unakuta wameonekana wamefikia pale. Hata sasa hivi wasiahidi chochote. Waone kama hakuna kitu kilichofanyika. And then mtawapa baada ya kufanya vizuri.
Kusiwe na hamasa.
Pasiwe na hamasa ya hela. Hela ndio zinaharibu kila kitu. Wale wacheze kama walivyoenda. Zumuni lao ilikuwa ni ubingwa. Sasa hivi hata watu kuwapongeza sana wangeachana nayo. Wajifanye kama hawajaiona. Ili siku ubingwa sasa ndio wakati naenda.
Kama ambavyo hawakuona wakati wakipambana huku.
Na waipongeze ikisharudi na kombe ndio pongezi zinakujaga. Sasa hivi ukishaanza kuingiza tu mambo yale pongezi, oh tutawekea hiki, oh tutawekea hivi, mnaharibu timu kwa jumla. Kwa sababu tuna uzoefu wa hayo mambo. Wakianza kutoa pongezi za kupitiliza, wakianza kutoa pongezi za kuona maadi, timu finali ichukue ubingwa.
Nakushukuru sana.
Waiache national team, hii timu ya vijana waiache kama hawajawahi kuiona. Kama walivyoondoka waiache hivyo hivyo. And then sasa ikishachukua ubingwa ndio waje waipongeze kwa ujumla.
Asante sana.
Kufanya kazi yake kwa uweledi mkubwa, alikadhalika hata alipoenda Yanga. Kwangu mimi binafsi, Manara kuteuliwa kuwa msemaji wa timu zote za taifa, kama nchi twenda kunufaika naye. Unapomzungumzia afisa habari wa nchi hii, hakuna kama Haji Sunday Manara. Haji Sunday Manara kwa upande huu wa uhamasishaji, upande huu kuzungumzia michezo, yeye na imani ndio namba moja. Nitumie fursa hii kuambia Watanzania wenzangu, tumepata mtu. Manara ni mtu ambaye ataiwakilisha vyema nchi yetu, so far atainua mpira kwa aina moja nyingine.
Unaweza kusema ni kama kidonda kimepata mponaji halisi.
Kabisa kabisa, ndo kama nilivyokuambia awali, ukishuka kwenye upande wa uhamasishaji ama kwenye upande wa afisa habari, Haji Sunday Manara ufike wakati mtu mpeni heshima yake. So far amefanya kitu kikubwa, unaweza kuona hata Simba sisi tuna Ahmed Ally. So far Ahmed Ally anafanya kazi yake, lakini bado hajaweza kuvaa viatu vya nani? Vya Haji Sunday Manara. Na huu ni ukweli, baadhi ya mashabiki wenzangu wa Simba hawataki kusikia, lakini kwenye ukweli huyu Manara ana mlango wake tofauti kabisa. Hata alipoenda Yanga bado Manara alikuwa bora. Manara bado ana ule ushawishi. Unajua kuna vitu vingine, kuna baadhi ya watu wamebarikiwa kwenye kuzungumza ama kwenye uhamasishaji, bado Haji Sunday Manara ana nafasi yake kubwa kabisa.
Acha ukizungumzia kuhusiana na Haji Sunday Manara, ni kama kipindi cha nyuma alistaafu kushabikia mpira, pengine waziri ama wizara husika imeona nini ama imeangalia nini kwa kuweza kumteua Haji Sunday Manara?
Kweli mwanzo alisimama kidogo kwenye mpira akaingia kwenye mambo ya siasa, lakini so far kwangu mimi, mtu anayejua anajua ubora wa kitu, hata ukifishindani kitaonekana. Huyu Haji Sunday Manara ana kitu, na ndio maana nilipoona hii taarifa imetoka ya TFF kumkabidhi huyu kuwa msemaji wao, of course ataibeba nchi. Unajua tunapozungumzia hii nafasi aliyopewa hii haimaanishi kwamba Simba, Yanga, Azam, hii ni jambo la taifa. Kama Haji Sunday Manara anaweza akaizungumzia vizuri taifa letu. So far ni mtu ambaye ana ushawishi mkubwa, mtu ambaye mimi sina shaka na elimu yake. Nitumie fursa hii kuambia Mheshimiwa Waziri alimteua, nampa kongole. Manara ataenda kuheshimisha nchi yetu. So far ataenda kusimamia mpira wetu vyema kabisa.
Pengine hii imepelekea msukumo mpaka wa kuteuliwa, pengine ni msukumo wa kuelekea AFCON. Ukiangalia sisi Tanzania tutakuwa mwenyeji pamoja na Kenya na Uganda.
Kweli kama unavyoona tuna mashindano ya AFCON eh? Tanzania, Kenya na Uganda, so far si ndio wenyeji. Kwa ni jambo jema, ni jambo jema. Nahitaji upate mtu ambaye mwenye influence ya kutosha, ambaye anaweza akaongea watu wakamsikiliza. Kwa upande wa Manara ni mtu ambaye amefanya mema, kafanya kila mtu kaona.